Mambo kama hayo jamani, utamu wake.
Hiyo ngoma ya Papa Rocho. Sasa ni saa 4 na dakika 32. Hii ni 90 plus, tupo kwenye Chambua Game ndani ya Radio 47 na vile vile TV47. Naitwa Hassan mwana wa Ali.
Na mimi naitwa Fred Arocho.
Mambo skari la Kiheriano.
Kwa hiyo tunaweza tangamana na wasikilizaji na watazamaji tukisubiri Heriano Kona, sio?
Ndio, tuweze kujua wanasema vipi popote walipo.
Haya, tuanze na mjomba hapa 07.
93047047 au 0783047047. Pale X ni @radio @TV47 News.
You have received a reverse call request.
Nimeambiwa pale X ni @TV47 News.
Unampata sasa ya Imanu.
Niko vizuri, niko juu.
Haya.
Mambo yangu.
Halo.
Watu wazima.
Karibu sana mtu mzima.
Inakuwaje mtu mzima? Ni Lucky.
Yo.
Niongee ama niwache?
Sasa timu ishaingiza alama za siku za mwizi, hata una point. Ongea kitu kingine.
Wako na 42. Oh, sio lazima umalize top 4 ndio ucheze Champions League, unaweza tumia mlango wa nyuma. Oh.
Yeah, endelea.
Hello. Oh, kumbe unanisikia? Difasafula nikiwa Chemoroch Massive Uasin Gishu Kande Domaika City.
Unajua mamilioni ya Wakenya wanakusikiliza na kukutizama bwana. Kwa hiyo zungumza kitu cha kiutu uzima wewe Wafula.
Hata sio mamilioni, ni matrilioni.
Waliharibia Aston Villa nafasi ya kwenda Champions League.
Unasemaje baba kwenye Chambua Game?
Hapo kwa Chambua Game, mimi ni Chelsea fan kwanza hapo.
Naam.
Sisi tulifanya kitu kilikuwa nataka, na nilikuwa nimeshawaambia kitambo.
Mkashinda game yenu ilivyotakiwa wa.
Alafu mambo ya kusema tunashikia hiyo mlijishikia wenyewe.
Naam.
Hakuna mtu alikuwa amehitaji msaada wenyu. Sasa nyinyi mlikuwa mnajishikia.
Bila shaka. Naam.
Game yenye tu kutaka mshinde mkashinda, haina shida. Sasa sisi tulishinda game yetu tukamaliza top 4 yetu.
Ndio.
Tunaingia pale Poland pale Wednesday. Tupige mtu vibaya, vibaya sana.
Nasikia Yamal Chemoroi. Nasikia Yamal na Kvaratskhelia na warm tu anasema tupewe Chelsea bwana. Tuanze nao.
Tunataka Dembele.
Haya, asante bwana, acha tuwapokee wengine.
Haina shida mtu mzima.
Kumbuka pia msikilizaji, tumekuuliza swali letu. Ameuliza hapa Covenant kwamba ukimwondoa Pep Guardiola ni makocha gani wanne ambao hawajawahi kufutwa na timu zao?
Ndio.
Kutokana na
Matokeo mabaya kawaida.
Mabaya. Ni swali ameuliza na lipo kwenye mitandao, naona watu wamechangamkia kweli. Nakumbushwa hapa na Anyaringita. Ni wakumbushe watazamaji na wasikilizaji kwamba ukimwondoa Pep Guardiola ni makocha gani hawa wanne ambao hawajawahi kufutwa? Yani apart from Pep Guardiola, which other four managers have never been sacked by the clubs they've managed?
Kwa hivyo kuna uwezekano walijitoa wenyewe mchuali ile.
Unaweza ukaondoka labda kiafya ukastaafu, unaona, nakupa mfano kama Klopp alivyojiondoa, uende urudi, ama unaweza taja hata Zico Otieno.
Yale ya Klopp. Aha. Ai. Robert Matano. The Lion.
Usitembee tu huko nje.
Ay, majukwaa ni mengi.
Uone hali itakwendaje. Kwa hiyo asante sana.
Kina Ten Hag.
Changia huko. Haya, hello Radio 47 na TV47.
Mambo vipi?
Karibu sana.
Manu original kutoka Jordan, Bungoma County hapa.
Karibu sana mjomba.
Laki uko poa?
Niko fiti baba.
Papalo Honela
Safi kabisa.
inapendeza na kwa tamu tena sana. Sasa mimi kwenye Chambua Game,
Ndio.
kwanza mimi sikuwa na stress hii weekend because mimi nilikuwa nishamaliza namba 2 mapema.
Kama Arsenali.
Lakini kama Arsenal. Lakini game ya Chelsea jana wakaperform, juu nilikuwa nyuma yao.
Ndio.
Nilitaka timu za London wa tuingie tu hapo Champions League tuvuruge tu tuote pale Arsenal, Chelsea. Watu wa Manchester United hakuna cha kusema ati oh mlifanya ati Chelsea wakaqualify. Hiyo ilikuwa tu kwamba mmepewa game. Red card wa Aston Villa wako chini mtu 10. Mtu mmoja because goalkeeper alikuwa ashapewa red card. Hasani upo?
Nakusikiliza baba.
Ilikuwa tu hivyo, ilikuwa tu easy kwa mwana Chelsea pale pia kuvuka boda.